Ibrahim Class Mgenda. Nimetokea katika familia ya watoto watatu ambao tumezaliwa, ambao kuna mimi, ndugu wangu Swadi na Violet. Ibrahim Class nikatokea maisha ya kawaida ya chini. Yaani ya chini, sio kusema labda ya kati ya maisha ya chini ambayo sometimes mkiwa hamna mnajulikana hamna, mnaenda kuomba chumvi kwa majirani, na mkiwa mnacho siku napika boga na maharage na watu watajua bwana leo kuna boga na maharage leo umepikwa. Kwa hiyo maisha yangu nimetoka maisha yangu ya chini. Nimezaliwa Iringa, Ipogolo, na nikatoka hapo nikaenda kwa Tanga bado mdogo. Nilitoka Tanga tena nikarudi tena Iringa Mufindi. Kwanza kabisa ilikuwa niko familia ya mamangu ambapo nilikuwa naishi naye Tanga. Tukapata nikaenda kulelewa na bibi yangu kwa sababu babangu mimi hajanilea hata kidogo yani. Mzee wangu mimi kwa sababu historia nilipata kwa bibi mkubwa, kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo sana ambao nilikuwa sielewi kitu. Mzee wangu mimi alikuwa anaishi na mamangu. Mamangu mkubwa anasema alikuwa anatoka Tanga anakuja kutusalimia sisi nyumbani ambapo kipindi hicho tunaishi Iringa. Sasa kufika Iringa akakuta ugomvi wa babangu na mamangu. Mimi bado mdogo hapo. Babangu anampiga mama na kutaka kuchoma nguo zote moto. Alivyoona mzee kafika, alivyofika mama mkubwa, alivyofika tu pale nyumbani kabisa mzee kwa sababu alikuwa anamuogopa sana, alikuwa anamheshimu nani mamangu mkubwa, ikabidi astop sasa na kumpiga. Kwa sababu mbona hivi mnagombana hivi na hivi, ni fresh. Huku na kusojea maongezi ya wakubwa wenyewe wakaelewana, wakayamaliza fresh. Kilichotokea hapo, kumbe mzee alikuwa bado ana kinyongo. Kwa hiyo ikabidi sasa amwambie bwana bi mkubwa, naomba wakalala asubuhi alivyoamka, akamwambia bi mkubwa, naomba mamangu mkubwa sasa na mamangu, bwana ndeni katafuteni biashara, kuna vitu vya biashara kwa unauza pombe na vitu vingine walikuwa wanauza pale, si supu si nini nini, unajua. Kwa hiyo wakawa wanafanya biashara hiyo. Kwa hiyo akasema kanunueni vitu ili mfanye nini, mje muuzeuze hapa. Mama mkubwa akasema mama, mdogo wangu twenzetu. Wakaenda mpaka kule, kumbe mzee akatafuta tekniki ya kutukimbia kuondoka yani. Kwa sababu mzee wangu kumbuka kwamba alikuwa yeye kidogo maisha yake kwa mazuri, na alikuwa na babake ambaye alikuwa anaishi Arusha, ambaye alikuwa na magari makubwa. Kwa hiyo ashamwambia aende kule Arusha. Kwa hiyo mzee kama alikuwa anatafuta sababu ya nini ya kuescape, kutuescape yani kutukimbia yani. Kwa hiyo ikabidi sasa pale mzee amtume mama mkubwa akaondoka. Walivyoondoka wakaniacha mimi na mzee. Kurudi pale mama mkubwa ameenda kutafuta biashara, kurudi pale wanafika wanakuta nyuma moto unawaka, na mimi pale nikawa nalia tu, yani sielewi cha kusema kwa sababu sijui, bado mdogo sielewi. Wanauliza baba yuko wapi? Sina cha kuongea. Nasema sijui. Kumbe mzee kachukua vile vitu vya ndani vyote, nguo za mamangu, nguo zangu, vitu vyote akafanya nini? Akavichoma moto. Alivichoma moto, mimi nikawa niko pale, nimekuta pale, nikauliza mama mkubwa asema vipi? Kumwangalia, kumtafuta mzee, mzee haonekani. Huku na huku kuangalia, kaenda wapi, kaenda wapi? Kumbe mzee alikuwa kachoma nguo zote, kachoma vitanda, magodoro, kachoma yote moto. Alipotoka pale na nguo za mamangu kachoma, kamwacha nguo alizovaa tu peke yake. Kutoka pale ikabidi sasa mzee aondoke zake. Huku majirani wakaja kusaidia saidia kuzima moto pale, ikabidi sasa mama mkubwa waanze kuomba mikeka kwa majirani pale, wakapewa mikeka msaada wa kulala pale. Kwa sababu mama mkubwa alikuja pale sema alikuwa anapitia tu, alikuwa toka Iringa kwa bibi kabisa kijijini ambako Mkonge. Sasa ngoja nipite niwasalimie, alafu nitaenda zangu Tanga, kwa sababu mama mkubwa maisha yake yote alikuwa anaishi Tanga. Sasa mama mkubwa ibidi saa akae siku mbili aondoke zake, ikabidi sasa wapange na mamangu wakae sasa watafute nauli sasa. Wafanye biashara pale, watafute nauli ili mradi wapate nini? Wapate nauli ya kwenda Tanga. Huku na huku wakaanza kufanya biashara pale. Kipindi hicho majirani wamewapa nini? Wamewapa mikeka nini, tulikuwa tuna watu tunalalia pale. Bado mdogo kipindi hicho. Kwa hiyo ikabidi sasa pale wafanye biashara, walipanga waondoke mwezi mmoja, fanya kama mwezi mmoja pale faida ya nauli ya kuondoka, afu wapate kupata basi waondoke. Huku na huku mimi nikaanza kuumwa. Ikabidi sasa ile ile waipunguze nipeleke mimi hospitali. Nakumbuka hivyo kwamba mzee wangu kaachwa na aliachwa na nani, mamangu aliachwa na mimba ya mdogo wangu ambaye alikuwa ananifuata mimi. Alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo ikabidi sasa pale mimi nimeuguzwa nimepona tena, ikabidi sasa mamangu tena akaanza kuumwa yeye sasa. Kwanza kuumwa yeye ikabidi sasa ndio tena hapo aanze tena zile hela zile zile ambazo alikuwa anafanyia biashara pale, bado atafuta nauli. Ikabidi tena wa cancel. Kwa hiyo mama mkubwa alijikuta anakaa pale miezi mitatu, anakaa miezi mitatu. Ilipopatikana nauli ilivyotimia, sasa jamani mdogo wangu Bebeni vilago tuondoke zetu. Ndio maisha tukaenda kuhamia maisha yetu Tanga. Kwa tukaishi Tanga, tukaishi Tanga, tukaishi Tanga, bado mdogo mdogo tukaishi Tanga. Huku na huku mama mkubwa mamangu maisha kidogo kule yakawa tight. Ikabidi sasa mamangu ataso vipi kwamba mimi nipo bado mdogo na yuko pale kwa mama mkubwa anafanya kazi pale pale, kwa kama anaishi pamoja. Mama akasema basi hamna cha kufanya hapa, ngoja nifanye nini? Huyu mwanangu nimpeleke kwa nani? Nimpeleke kwa mamangu ambaye bibi yangu ambaye yuko Iringa. Kwa ikabidi pale mamangu anichukue mimi akanipeleka Iringa kwa bibi. Ndio maisha nikaanza kuishi kule kwa bibi yangu Iringa, ndipo nimetokea Tanga. Ya nilivyofika pale Iringa kwa bibi, kwa sababu mzee wangu mimi bibi alikuwa anamjua, na mpaka nenda kumuoa mama yangu alikuwa anajulikana pale nyumbani kwamba ni baba yangu. Ila kufika kule mimi sababu nilikuwa si chochote, kwa sababu nilikuwa bado akili yangu bado ya kitototo ile. Sasa bibi akamwambia bwana, bwana babako ashakujaga hapa, babako anaishi mjini hivi na hivi, ashakuja hapa, aleta sijui masamaki sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa na furaha. Nilikuwa nakaa ile, baba atakuja, hata bibi akamwambia atakuja, atakuja. Baki bibi yangu alikuwa anampenda sana mzee wangu, kwa sababu anasema da, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anamsaidia kama mzee wangu, kwa sababu bibi alikumbuka alisema aliumega mkono, alivunjika. Baba yangu akaenda akamtibia bibi mpaka akapona. Kwa hiyo bibi alikuwa anampenda sana, alafu alikuwa anamisi kwa sababu siku moja aende aje atuone Iringa sisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi na ndoto kwamba baba yangu atakuja, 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 yani mpaka mwisho wa siku, yani miaka imeenda, imeenda, kuja kuonana na mzee wangu sina miaka karibia 20 na tena hapo niliona naye, niongea naye kwenye simu. Nilikuwa na miaka kama 10 na sio 20, nilikuwa kama 10 na nilikuwa naongea naye mzee. Tena nimeongea naye kwenye simu. Lakini huku na huku maisha ya bibi yangu yakaendelea. Huku tunaamini babangu kesho atakuja, kesho atakuja, yani nilikuwa naamini hivyo hivyo. Mimi mpaka babangu anaondoka tena, maana sababu alikuja akaniacha kwa bibi yangu pale. Kabisa yeye aondoke tena kufanya nini, kuaso tena kuangalia maisha tena Tanga. Nakumbuka mamangu alivyoniacha pale Iringa, alirudi mara moja alikuja kuona naye tena alivyorudi, kwa sababu alienda akarudi. Alivyorudi nakumbuka aliletea viatu fulani kwa laba fulani zilikuwa zifunani bana. Sasa kipindi hicho bwana ukitoa laba sometimes uko mdogo unatoa laba unadai labda nitafanyaje. Nakumbuka nililetewa na aliletea laba, akaniletea na nguo moja ile kama unavaa na mikanda ya kushushia humu. Yaani kama vile tulikuwa tunaita overall ile. Kwa hiyo aliniletea ile nikawa nimevaa na laba zangu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Pasaka nimevaa viatu na wenzangu ndakutembea viatu vimenibana, lakini mimi nimekomaa navyo kwa sababu najua da, yani siwezi kuvivua. Nikawa nafikiri labda nipunguze mguu labda nifanye nini, kwa sababu viatu vinanibana, viatu vizuri alafu navipenda. Kwa hiyo sina jinsi yani, na nisema niache hapo sina cha kuvaa. Kwa hiyo mamangu nakumbuka alikuja mara mbili toka alivyoniacha pale akaondoka zake. Alivyoondoka ndo akaanza kuumwa, nikasikia tu mamako, mimi bado kidogo sijitambui, tambua kidogo kidogo bado kitoto. Bado mamako anaumwa, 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 anaumwa. Kwa hiyo ikabidi sasa mwisho wa siku mpaka akafariki. Alipofariki mamangu, nikaja kwambia mamako kafa. Yani sielewi kwa sababu maisha mengi, maisha makubwa mengi sana ambayo nimeishi na bibi yangu. Bibi yangu ndo kanilea, nilimwona kama ndo mamangu, ndo kila kitu yani. Kwa sababu mimi niseme kwa kifupi nilikosa malezi ya mama, nilikosa malezi ya baba. Kwa sababu nilizaliwa tu nikaitwa kwa bibi yangu, kwa hiyo nikawa nalelewa na bibi yangu. Na mpaka nikawa naamini kwamba bibi yangu kama ndio mamangu, kwa sababu huyo ndo kanilea maisha, yani miaka mingi nimeishi naye sana. Nilivyokuwa na bibi yangu nikaanza kujitambua, kwa sababu bibi yangu akapenda sana kuchoma mkaa na mjomba wangu. Kwa hiyo tuko na misitu mikubwa sana, yani tulikuwa tuna maeka na maeka yani ya miti. Kwa hiyo ikabidi sasa tuwe na bibi nijichanganye, tuanze kulima, bibi tunalima mashamba. Naenda kutega ndege na winda, yani kwa vitu vyote nafanya. Alafu nilikuwa napenda sana kufuga. Kwa hiyo maisha yakawa hivyo, tulikuwa tunachoma mkaa na bibi yangu mpaka nikawa najua kuchoma mkaa mwenyewe, najichomea mkaa wangu mwenyewe, nachoma mkaa, naenda kuuza. Kwa hiyo toka yani maisha yakawa ndio hivyo. Baadaye nikakaa na bibi, nikatoka tena hapo, ikabidi sasa niende kuna sehemu moja inaitwa Mafinga, bado mdogo hapo. Jamaa mmoja akaja, alikuja brother mmoja akasema bwana, mimi kwetu kuna mifugo, tunaomba mtu wa kuchunga ng'ombe na mbuzi. Yani nilikuwa na miaka kama 9. Kama 9 au 10, kama 10, miaka nilikuwa kama miaka kama 10. Kwa hiyo kabisa niende kwenye kuchunga ng'ombe huko Mafinga. Kweli kaenda pale nikachunga ng'ombe karibia nichunga kama mwaka, ilifika kama mwaka na kidogo. Lakini mwisho wa siku maisha yangu tena nikawa nimemisi kurudi nyumbani. Baadaye wale watu ambao nilichunga wale mbuzi na ng'ombe mwaka, mwisho wa siku mpaka nataka kurudi sasa, wale watu ibidi wasawa nitafute technique ya kunidhulumu hela kwamba bwana umechunga lakini kuna mbuzi sio umeua sio nini. Nikawa sina jinsi kwa sababu masuala ya hela mimi kwa sina sio tatizo kama hela, tatizo kwa yani sababu sijajua hela vizuri yani.
Akasema sawa, kwa hiyo tunataka tukurudishe kwenu, tukakabidhishe kwenu. Nikasema sawa. Kumbuka tumetoka tunarudi nyumbani pale, jamaa alikuja kuniachia 3500. Kwa sababu nimechunga mbuzi na ng'ombe mwaka mzima, lakini nimekuja kupewa shilingi 3500. Nikaambiwa sijui nini, afu nikaona haina jinsi, ila nikampa bibi yangu. Na katika haso zote ambazo nilikuwa na haso, naenda wapi huku Mafinga na huku na huku, nafanya kazi na bibi yangu, tunachoma mkaa, tunalima mashamba huku na huku, tunatafuta hela. Lakini kipindi hicho kwamba nilikuwa nasoma na kusoma kwa nilikuwa nasoma kwa kusuasua kama hivyo, unajua maisha ya kijijini ambayo nilikuwa nasoma bibi yangu. Kwa hiyo hata bibi mwenyewe, yani kwamba sababu nilikuwa nasoma ili kwamba bila kuondoa ujinga tu. Bibi mwenyewe sababu kwa sababu kipato alikuwa hana, alikuwa kipato chake ni kidogo, kwamba yani tunasoma ili mradi tu kwamba bwana ikaenda shule, kama nilikuwa nasoma nilikwenda shule kama kimkumbo tu kwamba naenda shule na wenzangu naenda shule, lakini sio ile kwamba serious kusoma kama wengine walikuwa wanasoma, kwa sababu kutokana na changamoto za maisha nilikuwa naishi na bibi yangu. Na mpaka nikaja huku blaza zangu kanichukua nikaja Dar. Na shule ambayo nilisomea ni shule ya Mkonge, inaitwa shule ya msingi Mkonge, ambayo nilikuwa nasoma pale Iringa. Kwa hiyo nilikuja Dar ndo nikapokea taarifa ya bibi yangu kwamba akafariki. Nilikaa kama karibia mwaka bibi yangu akafariki, yani hata mwaka sijamaliza. Kiwango changu cha elimu nilishia la 7 kwa sababu ni kwa changamoto kwamba nilishindwa kuendelea kwa sababu kipato cha bibi yangu, ukiangalia mamangu vile vile kafariki ambaye tulikuwa tunamtegemea. Kwa hiyo nilishindwa mtu ambaye alikuwa tena kuendeleza kusoma sekondari. Kwa hiyo ikabidi niishie hapo hapo saa 7. Na vile kuna mdogo wangu ambaye kwa sijaishi naye, ambaye ni mdogo wangu ambaye anaitwa Oswali, ambaye nikafariki mwaka jana. Kwa hiyo alipofariki mamangu, ikabidi sasa naye aletwe Iringa kwa bibi yangu, ambaye tena hapo yani aliletwa Oswali, mdogo wangu aliletwa, wadogo zangu wawili waliletwa, ambao ni Oswali na Vai, ambao Vai aliletwa na mamangu ana miezi 4, 6, kwa sababu kamzaa akaachwa mtoto na miaka na miezi 6. Kwa hiyo naye aliletwa kwa bibi Iringa mtoto. Kwa hiyo bibi akawa na wajukuu watatu. Mimi kukaa kidogo pale kabisa, mimi tena blaza zangu kutoka Dar akaja nichukua, ndo nikaja Dar. Kukaa tena kidogo, nikakaa Dar kidogo, bibi yangu tena naye akafariki. Kwa hiyo tena mdogo wangu yule yule wa kike kwa baba wa mwisho, yule aje tena kwa mama mkubwa, kwa mamangu mkubwa Tanga. Na vile vile pia Oswadi kabisa naye pia naye achukuliwe aje Dar. Aje Dar kwa sababu ya anafanya kazi. Kipindi hicho mimi bado nakaa na blaza zangu, sijapanga, yani bado maisha yangu yalikuwa bado na supportiwa. Kwa hiyo nilikuwa naumiza kichwa sana kwamba da, wadogo zangu nitamchukua vipi? Kwa hiyo ndugu wangu na kaenda Kibaha kwa kufanya kazi Kibaha huko. Lakini kwa sikia tu bwana anateseka hivi na hivi na hivi, nikasema tuombe Mungu. Kwa hiyo tukomba Mungu kweli maisha kidogo yakabadilika kidogo, mimi baadaye nikajikimu, mimi nikamchukua nikawa naishi naye. Kipindi mdogo wangu naye ikabidi sasa aje Dar. Alikuja Dar kwamba kuna sister yangu moja aitwa Amina na sister yangu moja aitwa Nusura, Mwenyezi Mungu amrehemu, akafariki naye. Ndio alienda pale kwa na mdogo wangu yuko Iringa kule, yupo na bibi, yupo peke yake kwa sababu yuko na mjomba wangu. Wakaamua kumchukua kwa sababu wenzetu Dar kuna nini? Kuna kazi. Tena hiyo tena kumchukua wenyewe walimuiba, ni kwamba alimuiba mjomba asije, kwa sababu mjomba alikuwa hataki atoke pale Iringa. Kwa hiyo ikabidi wamchukue waje naye Dar. Walifika Dar wakamweka sehemu moja, kuna mama mmoja kwa tafuta mtu mfanya kazi, kwa sababu kuna fuga nguruwe nini mifugo hiyo, soda kwa ikazaje kufikiria fikiria na kuwapa ng'ombe wale chakula huku na huku. Lakini baadaye nikaongea naye kwenye simu sasa kwa bwana da blaza, mimi huku bwana maisha sio mazuri, sengine kusukusa kungatwa na nyoka hivi na hivi. Kama ndugu yangu vumilia, kwa sababu mimi bado nafanya nini, bado najituma najipanga huku, nikiwa fresh mimi nitakushtua. Akasema sawa. Kwa mimi nikawa naishi hivyo hivyo kipindi hicho kabisa. Ikabidi sasa mimi nifanye mpango, nipange chumba. Nilipopanga kile chumba kabisa nimchukue mdogo wangu, ndio nikawa naishi naye. Nikawa naishi naye fresh, maisha yanaendelea, nipa story hivi na hivi, lakini sasa mdogo wangu kaa tulikuwa tunakaa, nakaa naye. Yeye sometimes ananisaidia sasa kazi za nyumbani, mimi nafanya mishemishe zangu, naenda mazoezini mara hivi, mara tunaenda wote mazoezini. Maisha yakaendelea hivyo. Na vile vile kwamba hata mzee wangu naye ilifika stage nikamwambia naomba umchukue mdogo wangu ukae naye. Lakini mzee wangu alichonijibu kwamba kule kuna mama wa kambo mwingine hawezi kuruhusu akaende. Ndipo pale mimi nilipokata tamaa kabisa kwamba mzee bwana inaweza kuwa sababu sio mzee wetu. Kwa hiyo nikawa yani nikaingia kinyongo kabisa kwamba bado na aso, lakini mzee wangu yupo na mzee wetu yupo, na shida kumchukua dogo labda kwamba akae naye kwanza, sasa mimi bado najitafuta tafuta.
Nilipoambia vitu bwana, nikaona hapa mzee hatuna. Mdogo wangu mimi mpaka naanza kukaa naye maisha yalikuwa kidogo yalikuwa tight. Lakini sijua ni ndugu yangu, siwezi kumtupa. Nashukuru Mungu kwamba toka naanza kukaa naye sije tuje kulala njaa, tulikuwa tunakula kila kitu ndani, tumenunua unga, tunaweka kitu kwa fresh. Tulikuwa tunaishi naye, nilikuwa naishi naye wapi huko Tabata. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanaendelea vizuri, yakaenda vizuri. Sometimes tulikuwa tunamuomba Mungu sana kwamba naye atusaidie kwa sababu maisha tunaoishi ilikuwa ni magumu kidogo. Kwa sababu mwenyewe kazi nilikuwa sina, nilikuwa nafanya kazi tu ambayo bado nilikuwa najifunza ufundi. Kwa baba zangu Juma Kariakoo. Kwa hiyo nilikuwa najifunza ufundi na nikipata 200 300 hizo na kwa na make tunaenda kula na mdogo wangu fundi speaker music. Kwa hiyo nilikuwa najifunza, nilikuwa napata 200 300 hizo na kwa na bana bana hivyo hivyo. Saa nyingine wateja nawatengenezea vitu vizuri, mtu anakuja bwana, bwana nashukuru bwana dogo, utazuia hii hapa fresh. Kwa hiyo kaenda kunafanya kazi Kariakoo tena, nikaja na brother zangu tena kidogo nikazinguana, sijua sometimes kujifunza. Sometimes nikazinguana naye, ndio pale sasa maisha yakawa kidogo kwa tight zaidi, kwa sababu ikabidi pale tena brother zangu bwana anistopishe kufanya nini? Kuwa yani kuwa bado mwanafunzi wake. Lakini nashukuru kwamba nilikuwa nishajua kutengeneza. Lakini nashukuru Mungu nikawa na namba za watu ambao nawatengenezea wale speaker. Kwa hiyo baadaye wakanipigia simu, bwana dogo uko wapi? Ujue siku zote kufanya kitu kizuri sometimes mtu lazima kutafuta. Kwa hiyo akanitumia simu, bwana dogo uko wapi? Kidogo pale ndo changamoto ya maisha ikawa kidogo kwangu ikawa ni kubwa, lakini nahisi tena kiupande mwingine ilikuwa ni afadhali nilivyoondoka pale, kwa sababu nilikuwa naanza kupata hela mwenyewe za kushika mwenyewe kabisa, hela zangu zikiingia kwangu, naenda kufanya kutengeneza speaker, nilikwenda mpaka Tanga, Arusha, sababu unanipigia bwana kuna speaker ngapi? Niambia dogo mimi nasafiri naenda fresh natengeneza speaker na rudi zangu huku fresh. Baadaye watu wakawa wananiletea tena speaker kutoka mikoani, wananitumia speaker nakuja natengenezea nyumbani. Maisha yakawa yanaendelea hivyo, maisha yakawa yametulia, mdogo wangu tukawa tunaishi huku na huku, jioni tunatoka mazoezini wote hivyo na hivyo, yani huku mazoezi huku na kazi. Fanya kazi zangu ifika saa 9 naingia kwa maskini kule mazoezini. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea na mdogo wangu mpaka nikaja nikacheza mechi moja, nikanunua kiwanja Kimara. Bado ni mdogo wangu nilikuwa nimempangia. Akaja mdogo wangu tena mwingine kutoka Morogoro ambaye ni mtoto wa mama mdogo, na sister naye akaniletea mdogo wake tena, yani familia ikawa kubwa sasa. Kwa hiyo nikawa na watu kama watatu naishi nao, tuko wanne tunaishi pamoja. Kwa mimi ndio baba ndio mama wote nakuwa nawahudumia mimi, ambaye alikuwa ni Jose, Justin na Babu, ndio nilikuwa naishi nao wote. Kwa hiyo nikawa naishi vizuri, naenda nao vizuri. Baadaye kuna sehemu nilipokaa pale nikahama, nikaja nikahamia ambao kwa mshikaji wangu Bilali Ramadhani Ngonyani ambaye ni mzee wake, alinipenda tu kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja. Sababu bwana naomba uje ukae kwangu. Kwa hiyo nikaenda kupanga chumba kimoja pale, tulikuwa tunakaa wote chumba kimoja, wote wanne chumba kimoja. Kuna huku mimi kabisa pale niwaachie wale, kwa sababu mimi kipindi hicho nimeshanunua kiwanja Kimara. Kwa hiyo kabisa mimi kiwanja kile nijenge chumba kimoja. Nijenga kicho chumba kimoja kabisa, mimi nihamie nijenge chumba chenye master. Kwa hiyo mimi sasa mimi kwa nakaa kule kule. Hicho nakaa nyumba madirisha hamna. Nakaa madirisha hamna, yani kiwanja, yani mlango wenyewe, yani kama nimeweka kama nini tu, yani kwamba nimeweka kama bati la kuegesha tu. Kwa hiyo nilikuwa naishi kibishi, nilikuwa na shemeji yangu pale chini yupo ambayo sometimes nikitoka ananiangalizia, nikaa nimefuga mifugo yangu pale naangalia, mpaka nikaja nikanunua mlango, nikanunua madirisha, nikaweka pale, nikawa naishi hivyo kibishi. Mwisho wa siku nikaishi ishi, baadaye mdogo wangu nikamwambia, njoo ukae kwa baba, mimi bwana siwezi kuja bwana polini sana, afu vile ukiangalia kwamba bwana, yani hajapapenda mboka yani. Akasema poa, mimi bwana kwa sababu bado ni pa kwangu siwezi kusema niondoke, mimi nikawa nakaa pia nakomaa fresh. Mpaka nikaja nikacheza mechi nyingine ambayo aliandaa Waziri Mwakyembe, nikapata hela nyingi, ndio nikanunua kiwanja, nikaongezea kiwanja ukubwa, ndio nikajenga nyumba kamili ikakamilika. Hapa nikaboresha vizuri, ndio wadogo zangu tena wabidi sasa waondoke kule, waje tena niweze kuishi nao pale nyumbani. Kwa hiyo wadogo zangu wote wakaja nyumbani, nikawa naishi nao pale fresh, naishi nao wote watatu nilikuwa naishi nao. Kuna wengine wakawa wanaondoka, mwingine yani kama huyu babu akawa anaondoka anaenda kuishi huko tena anarudi, naambia mwanangu nyinyi, nikamwambia kabisa, jamani hapa tunaishi, naishi na nyinyi wadogo zangu, nina nyumba imekamilika fresh, kila kitu tunaishi pamoja kwa upendo. Yule mwingine ambao nilikuwa ni Jose alikuwa anaishi pale pale, anaishi naye pale pale. Kwa anaenda kazini naye kwa shapata kazi, anaenda kazini anarudi. Kwa hiyo mdogo wangu Swali ndio kwa mtu pale ambaye kwa nimefuga mifugo pale, kwa yeye anaangalia mifugo ile fresh, maisha yanaendaje. Saa nyingine yeye ndio anapika chakula, saa nyingine tukiwa tu hatupo, bwana dogo pika chakula hivi na hivi, anapika tunakula. Baadaye nikirudi, sema nikiwahi kurudi saa nyingine tunapika yeye chakula tunakula. Lakini mwisho wa siku mpaka wengine wakaondoka, akaanza kuondoka babu. Kwanza nilimwambia unajua mimi napenda kwa kuishi, yaani kuishi kwamba kuambia ukweli. Bwana hapa tunaishi pamoja. Lakini akishaona mtu sometimes bwana ashakuwa na mwanamke au kashapata mwanamke, ndani kwangu sitaki mlete mwanamke. Yaani wewe ushapata mwanamke, unataka kuishi na mwanamke. Hiyo maisha usha nini? Unajiweza maana yake. Ibidi kama utaenda kupanga kapange, ukae, kwa sababu unaweza kuleta mwanamke ndani tena maneno yakawa mengi, yani sometimes mtakuwa hamna amani ndani mwe. Kwa hiyo cha msingi kila mtu akishafikia stage hii akapange au aende mwenyewe ajue aishi vipi. Na vile vile kwamba akiona maisha yamemshinda akienda huko karibu urudi, kwa sababu nyumba ipo, haijapangishwa nyumba, vyumba vya kulala, sehemu ya kulala ipo. Na kila mtu anaondoka, kitanda kipo, mtarudi mtalala. Kwa hiyo kweli wadogo nilikuwa naishi nao kwa staili hiyo, bwana ya bwana fresh brother fresh. Na mpaka wote wakaondoka. Akaondoka Jose naye akaoa, akaja akaondoka naye Justin Babu ambaye naye akaoa. Kwa hiyo tukawa tubaki mimi na mdogo wangu wawili. Tukawa tunaishi pale vizuri, mwisho wa siku mpaka mdogo wangu, na kuna mdogo mmoja ambaye ni Mlonga ambaye nilimchukua naye, kwa nimchukua bado mdogo sana, kwa toka anasoma shule ya msingi, nikakaa naye pale, ndio bado kwa mdogo mdogo mpaka sasa hivi kashamaliza form 4, nipo naye. Kwa hiyo huku tunaishi, ndio mdogo wangu pale akapata ajali naye akafariki, ambaye ni Oswald, mdogo wangu wa kiume ambaye nilikuwa naishi naye kwa miaka yote. Ajali akafariki, basi tukaenda kuzika Iringa, tukarudi. Ilikuwa ni mwaka jana. Nakumbuka kwamba naambiwa bwana tena shemeji yangu ambaye nilikuwa naishi naye pale ndo aliniambia bwana Ibra, unapigiwa simu unatumika, kwa sababu ni siku nakumbuka nilikuwa naongea na mama mkubwa muda wote, naongea na mama mkubwa kama nusu saa hivi, mama mkubwa kwa Iringa, ambapo alienda naye kwenye msiba. Alienda kwenye msiba, alienda kwenye msiba ikabidi saa akakaa kule kule, yani kwamba ni kama Mungu ambaye naye usirudi. Nikawa naongea naye sana, nikamwambia na shemeji yangu, nikamwambia na Ibra, wewe unapigiwa simu na kaka yako kwamba mdogo wako amepata ajali kule, yuko Kimara hospitali, mdogo wako kazidiwa. Pale nikamwambia mama mkubwa, ngoja kwanza niende pamoja nikamwangalia hospitali, nikawasha pikipiki nikaenda pale Kimara. Nakumbuka kwanza nimefika pale kwanza da, nikaingia kwamba yani akili yangu haikuwa ipo, yani kwamba naingia ndani pale nakuta mdogo wangu kalala kweli, yani kalala kwamba wana dogo bwana kasha roho, nilikuwa da. Yani ndio pale nikakumbuka kwamba bwana sometimes mtu bwana msiba au nini usikie kwa jirani au usikie mtu mzee baba kafiwa tu utaona kawaida, lakini sio kikukuta mwenyewe ndio unajua kabisa da kweli kitu kinauma. Kwa sababu nakumbuka sometimes ni kama vile mtu kabisa mtu unalia afu kama unataka kukata yani kukata roho, yani kwamba roho kama unataka mpigo moyo anataka kusimama. Lakini kwa shukuru kwamba niko najicontrol, kwa sababu nishaona watu wengine kwenye misiba sometimes akilia sana anazimia. Sasa mimi nikikaribia kufika stage ile pale mimi kidogo nakuwa najiplease mwenyewe kwamba najishusha yani. Kweli mdogo wangu pale nifika pale yani kumbe kitu ambacho sikuamini kilichotokea kwamba da, kwa maisha nilikuwa hapa sasa mimi ndo ndugu yangu hapa niko naye, yani ndio hivyo ndaishi naye, lakini mwisho wa siku Mungu hajataka iwe hivi yani. Kwa sababu unaweza kutaka kumkufuru Mungu, lakini yote yote yeye ndo kapanga, yeye ndo kila kitu. Mzee wangu nilikuwa sijamjua, simjui na nilikuwa sipo naye. Lakini jinsi tunavyoishi na mdogo wangu maisha yetu tunaishi naye kwamba tunajua tuna mzee wetu. Na mimi baadaye kabla sijakutana na mdogo wangu bado, ambaye ni mzee wangu, ambao kwamba kuna siku nilikuwa niko na baba zangu, bado nilikuwa naamini kwamba baba yangu, naambia baba yangu yupo yupo yupo, lakini tena hapo kipindi hicho mpaka kidogo kuna nilikuwa nakata tamaa, kwa sababu toka niko kwa bibi Iringa mpaka nafika Dar, naambia baba yangu yupo. Na kweli siku moja mzee alimpigia brother yangu simu, brother yangu anaitwa brother Sembuli, na nikawa nasikia tu salamu, bwana mzee wako bwana yupo bwana, yuko Makambako anakusalimia sana mzee wako hivi na hivi. Nikasema ah sawa. Lakini siku ndio nilivyo bado niko na kipindi niko na brother zangu tuna haso kale yako, bado najifunza funza ufundi. Ndio mzee siku akapiga simu kwa baba zangu. Ndio mimi nikaongea naye pale mzee wangu. Da. Kweli nijisikia furaha, nijisikia faraja sana, niko labda naongea na mzee wangu leo. Kwa nikanahisi bwana baba kumbe yupo bwana, ipo siku na mimi kuja kunichukua, bwana nikaishi naye unajua. Nikasema sawa, lakini alipopiga ile simu akawa simu na kila kipiga simu naongea naye, kipindi hicho nilikuwa kama miaka 15 hivi. Kama 15 14. Nilikuwa naongea naye mzee, naongea naye fresh bwana baba, vipi fresh poa. Kwa kuna siku ambayo mimi niliumia kwa sababu sometimes watoto sometimes kuna panda kwenye mapila, nasimamisha pila linasimama juu hivi. Kisha simama alafu mimi napanda juu pale, alafu pila linatembea. Kwa bahati nzuri, bahati mbaya mimi nikadondoka nikadondokea mkono hivi. Mkono kwa kama vile baadaye asubuhi kulivyoamka nikatoa umevimba, nikakuta umevimba. Kumbe kwa kama vile unataka kupata kreki, imadi ufanye nini? Kama unataka kuvunjika. Kuna huku nikakaa nikasema ngoja nimpigie babangu bwana, nimwambie bwana baba mimi nimeumia hivi na hivi. Nikampigia mzee, bwana nimeumia.
Vipi kwa hiyo unafanyaje? Nikamwambia hapa bado nauguza mkono, nataka niende hospitali. Naomba nisaidie hela. Sasa mimi kipindi hicho mimi kwamba hela kweli nilikuwa sijui. Nikaona nimehitaji 10,000 itakuwa hela kubwa sana. Mimi nikamwambia mzee bwana mimi na shida bei gani? Nikamwambia shilingi 10,000. Kipindi hicho nahitaji 10,000, kipindi hicho niko kijijini, kuna mshikaji wangu blaza wangu mmoja mtoto mjomba ambaye anaitwa Poti. Nikamwambia bwana 10,000, baba ana hela 10,000, 10,000 hizo kazichange. Yaani kukaa hivi kushika uweze kuzishika mkononi mpaka zibane na mtego hivi ndio zinajaa yani huwezi kuzishika na mkono, huwezi kushika sababu ni nyingi sana. Sasa mzee wangu nilivyomtajia vile kwamba ana shida ya shilingi 10,000, mzee wangu ndo pale pale yani akakata mawasiliano na mimi yani. Basi nikipiga simu akawapokei, yani simu baadaye kama kaniblock, nikaona nikamwambia nimeomba kwa sababu nimeomba 10,000 hela nyingi sana, labda yani ndio maana kanikataa kistaili yani. Basi nikaendelea kuuza bidhaa zangu, alinipeleka hospitali nikauguzwa pale, nikafungwa kama POP ile nikafungwa. Nikawa nakaa. Uzuri mimi bwana kujitambua nimeanza muda mrefu sana, toka mdogo najitambua kwamba hapa ni kitu fulani hiki kibaya kizuri. Lakini nilivyoona kakataa hiyo kunipa 10,000 nikasema basi sawa. Nikazangu nikakaa kimya na nikakaa kimya. Hapo la mwisho kabisa ambaye alikuja kunitoa kwenye yani kwamba huyu baba sisi hatuna baba. Ambapo nimekaa karibia na miaka 20. Ndio mdogo wangu Sodi kashafika mjini niko naye. Nikamwambia bwana naomba umchukue mdogo wangu ukae naye. Ndio akaniambia tu bwana mama yako huku hatokubali hivi na hivi, yani umetoa kambo. Hiyo ndio iliniumiza, nikasema da hapa sisi baba hatuna. Ndio pale nilimwandikia bonge la message kwamba bwana mimi yani mimi usije ukanipigia simu afu mimi sio mwanani, kwamba una mtoto wako huko, hilo sahau kabisa kwamba mimi sio mwanao kwanza leo. Yani wewe achana na mimi yani. Nikasema kweli mama mambo sometimes ananiambia mama mkubwa, kumbe ni kweli. Sometimes unajitahidi labda kujitetea lakini kumbe sio kweli. Kweli mtu bonge la message nikakaa kimya. Alafu na message naye aliiona ile message. Mimi mzee wangu akakaa kimya mpaka nimekuja kucheza mechi kwanza alivyokaa kimya mzee, mimi kipindi hicho nafanya mazoezi ya boxing kwa Master Kinyogoli. Nacheza amateur, niko kwenye ngumi za amateur mpaka nakuja kuingia professional, mpaka niko national team, niko ngumi za amateur mzee hapo mimi siwasiliani naye hata kidogo yani. Mpaka naingia kwenye professional, naanza kucheza ngumi za professional, naanza kusafiri, naenda mechi ya kwanza nilienda Zambia, nikaenda kushinda, nilirudi kuna nikaja kuna kiwanja changu. Narudi, nikaja kucheza mechi Marekani, nikashinda, nikaja kucheza mechi Ujerumani, nikachukua ubingwa wa dunia, nikarudi. Ndio mzee wangu mimi ndio ananipigia simu. Ambapo Waziri Mwakyembe ambaye anaendelea fight hapa da nilicheza pale uwanja wa Uhuru wa Mkapa pale. Kwa hiyo nilicheza pale na Azam ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kuonesha katika mabondia wote Tanzania. Yaani ilikuwa ndio live ya kwanza, mimi ndio nilianzisha Azam TV kucheza ngumi live Azam TV. Kwa hiyo nikacheza, mzee wangu akaja kuisikia hiyo kwamba da mwanao bwana kacheza hivi na hivi na hivi waziri. Sasa tekniki yake kwamba nikamate vipi, kwamba ataanza kujishusha vipi yani. Kwangu mimi atanianzia vipi yani, kwa sababu ashatukataa. Ikabidi sasa anipige simu anianzie mbali. Bwana vipi mwanangu? Nikamwambia salama. Hivi na hivi yani bwana mimi hapa nimepigiwa simu na Mwakyembe, niambia mwanao kacheza leo. Yani sijui ile kwamba mtu kwamba anakuanzia mbali. Nikamsikiliza. Nikamwambia okay sawa sawa. Nikamkatia simu. Nikakaa kimya. Baadaye akanipigia simu mimi simpokelei. Akapiga simu simpokelei. Sometimes akampigia ndugu zangu bwana Ibra hataki kupokea simu yangu hivi na hivi. Baadaye akasema bwana Ibra ile message uliandika niliona, baadaye ndo nakumbuka message kwa miaka mingapi iliyopita. Usifanye hivyo sio nini. Mimi nikawa sina time naye yani. Kweli. Sikufichi. Mpaka siku akapanga akaja dau kuja kuniona. Lakini mimi nilichofanya, mdogo wangu alikuwepo ile swali. Mimi kwa kipindi hicho mdogo wangu bado anakaa Tabata. Nikamwambia dogo sikiza, nikamwambia tena shemeji yangu moja aitwa Stella. Nikamwambia sikiza chem, akija huyu wewe usimwambie chochote, mwambie mimi niko Zanzibar, nimesafiri, niko Zanzibar. Kweli mimi niko dai, niko sitaki kuona naye. Kwa sababu kashanifanyia mambo ambayo kashatutelekeza utotoni, afu tena ukubali kashatufanyia mambo tena mengine, yani kama katukataa. Inakuja leo tena labda unajua mimi naitwa Ibra hivi na hivi. Afu tena uanze kuja tena kwenda kunifuatilia kwamba unaona kama ni mwanao leo kama nina umuhimu sana. Katika kipindi tunateseka, tuna shida, afu wewe ushatukataa. Nikamwambia shemu, huyu mzee mimi sitaki kuona naye, na sitaki hata kumjua, sijawahi kumuona toka nizaliwe. Hata kama nilimwona alikuwa kwa simjui na sitaki kumjua. Cha msingi wewe mwambie tu bwana huyu jamaa bwana kasafiri kwenda Zanzibar. Kwa hiyo nikaongea naye, uko wapi? Niko Zanzibar. Mimi nimekuja hapa. Yaani kuna mdogo wako. Ikabidi akaenda kulala kwa mdogo wangu sasa ambaye nimempangia chumba Tabata kwa anakaa. Akaenda kulala kule. Kakaa siku ya kwanza ya pili, ndio mimi naondoka, nikamwambia sawa mzee, haina shaka wewe nenda. Mimi Nikirudi tutaongea, au siku nipata muda nitakuja huko Makambako. Kweli mzee kaondoka zake. Alivyoondoka mimi niko zangu, niko kipindi na zangu Kimara kule. Nikaenda kwa shamba nikamwambia, bwana mzee wako si umefanana naye sana hivi na hivi. Nikamwambia sawa, haina shaka. Sikashaondoka, hii imeisha basi poa. Lakini nikawa naishi naye, nilikuwa naye naishi huku tunawasiliana hivyo hivyo kwenye simu. Sasa nyingine nipigia simu, bwana vipi fresh, yani salamu salamu zilikuwa ziishi yani. Nikamwambia poa. Mwisho wa siku mpaka mdogo wangu tena anakuja kufariki ile. Nakumbuka alipofariki mdogo wangu nilimpigia simu. Bwana mzee, bwana dogo kafariki, kapata ajali hivi na hivi. Kafariki yeye. Sasa inakuja? Nikamwambia bwana sisi tunaenda kuzika Iringa. Nakumbuka alichoniambia kwamba, nikamwambia kwa hiyo wewe si utakuja? Bwana mimi najisikia ovyo, sijui hivi na hivi naumwa. Yaani katukataa yani, unajua eh? Najisikia ovyo eh. Mara wewe sijui na nauli, sijui nini. Mimi nilivyosikia vitu nikamkatia simu yani, nikaachana naye yani. Kwa sababu nikasema alivyosema mimi siwezi kuja, nikamkatia simu. Nakumbuka kuna brother zangu Sembuli ndo akampigia simu. Kwanza brother Sembuli kanipigia mimi simu. Ibra, vipi mzee wako umeongea naye? Kama nimeongea naye bwana, akasema yeye hawezi kuja, sijui mara anaumwa mara ana nauli, hata simuelewi yani anataka nini yani, sijamuelewa yani. Akapiga simu, bwana huyu mzee ni mshenzi, ngoja nimpigie simu sasa hivi yani. Ndo akampigia simu yule mzee, akaanza kuongea naye. Bwana wewe mzee, wewe mbona unakuwa una aibu sijui hivi na hivi, akamsema sana yani. Wewe shemeji vipi bwana, yani mtu mwanao kafariki afu leo tena unasema eti kwamba sijui una nauli huwezi kuja. Sijui nini. Yani alimsema. Baadaye tena nipigia simu yule mzee tena. Bwana basi sawa, mimi hapa natoka hapa Makambako, kwa hiyo tukutane Mafinga. Mimi nikasema sawa, yani kwa mjibu kwa tunasema sawa. Mpaka tunaondoka hapa, msafara unaanza, tunaondoka kule tunafika mpaka pale Mafinga pale. Tunafika Mafinga pale yeye hajafika sasa. Kutoka Makambako, wakati pale ni jirani kuliko sisi. Kabisa sasa pale yeye, sisi tushafika pale, tunaondoka sisi tuna basi na gari. Tunapeleka mwili mdogo wangu ambao tunaenda Iringa, maana hapo sijui tunaenda Mkonge kule tunaenda. Yeye Sanjana akanipigia simu, msitu mko wapi? Kwamba sisi tushapita hapo, ndio kana sasa picha akodi pikipiki aanze kutufukuzia sisi, ambao kipindi hicho yuko na mdogo wangu mwingine ambao yuko naye kule, ambaye mtoto wa mama mwingine kule. Mpaka kaja mpaka pale kwenye msiba. Lakini sema kweli ni kwamba mapenzi yale mimi nilikuwa sina, sifichi yani. Kama namuona da mzee, lakini sasa mimi najitahidi aje sogeze kwangu niongeleshe ongeleshe, lakini mimi niko mbali sana naye kwa sababu naona da yani huyu mzee kashatukataa yani. Kwa hiyo yani hapa hata kama akaja yani kaja kama kizushi tu kwamba ile kwamba kutu yani kama vile kutu yani kutu yani kutukejeli yani. Kweli tukamaliza kuzika pale huku na huku, nikaongeongea naye pale mimi si tukakaa kama siku ngapi tukageuza kauli zetu, nikaifanya nikamwacha pale Mafinga, ikaenda zake Makambako, mimi zangu nyumbani, nikaendelea maisha yangu mengine. Ya mwisho kuona naye na yani ya mwanzo na ya mwisho kuona, siona naye tena mpaka sasa hivi.